Alhamdulillah alladhi ajazat al-uqul wa tahat al-albab an idraki awsaf jalalihi, alladhi istafa min khalqihi rijalan sadaqu Allah fadhafaru bijazili nawalihi, wa saqahum min sharabi mahabbatihi wa arwahum min a'dabi silsalihi, wa ghamarahum fi bihari ridwanihi fa'arrafahum al-kawna bisahlihi wa jibalihi. Rabbi salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ختام الوجود وبدر كماله, وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته الزاهدين في كل وقت وأوانه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nikiwa nimeamrishwa mbele ya mashekhe wangu kuwataja vile vile ni sharaf kwangu, huenda ikawa wao kuniamrisha kwangu ni futuhi, Mwenyezi Mungu akanifungulia katika ilmu ambazo kwamba walizofunguliwa wale wa mwanzo na wa mwisho. Mlezi wetu Sheikh Uthman Kaporo tunaye, kaka yetu mlezi wetu Sheikh Hamisi, khalifa wetu vile vile Sheikh Zailai, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Mwenyezi Mungu awahifadhi, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awachunge katika himaya ya ulinzi uliokamilika. Tupo katika shughuli, na shughuli kama hizi tukija zinaonekana athari za wale wema waliotangulia na yale waliotuachia. Tukiwa mfano katika shughuli kama hii, kwa maana tupo katika haul, tukiwakumbuka mashekhe zetu na vile vile tukiwataja kwa yale mema ambayo kwamba wameyafanya na ile kazi walioifanya ambayo kwamba ya ulezi ya kuwalea watu. Sio walikuwa wakilea watoto wao tu basi, isipokuwa walikuwa wakilea vile vile na watu ambao kwamba walikuwa na macho lakini vipofu, walikuwa wana miguu lakini walikuwa hawatembei, walikuwa wana nyoyo lakini nyoyo zile zimefungwa mukaffal. Wao walikuwa wakihoisha macho yao, wao walikuwa wakiwapa nuru ndani ya macho yao na ndani ya vifua vyao. Wao walikuwa vile vile wakijenga nafsi zao kwa mujahada, walikuwa wao ndio mbele, na kwa kulea kazi kama hii wao ndo walikuwa wakitangulia. Darsa letu au khutba yangu ni kwamba mu'min wa kweli, almanhaju alladhi yasluku fihi almu'min fi tazkiyati nafsi wa tathhiriha min awdariha. Hii ndo njia ambayo kwamba iliyokuwa mzuri zaidi, njia ambayo kwamba yasluku fihi almu'min au yasluku fihi almurabbi au yasluku fihi almuridu au yasluku fihi as-sadiqu ma'a Allah almutawajjih ila Allah bikulliyatihi. Njia sahihi ile ambayo kwamba anayepita mtu anayetaka kuwa karibu na Mungu, mtu ambaye kwamba anayepita katika mashrab ambayo kwamba wametuachia mashekhe zetu, njia ambayo kwamba aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kutakasa nafsi, tazkiyatun nafsi wa tathiruha min awdariha, kuisafisha nafsi na kuitakasa ikawa safi, kuepukana na yale maradhi, magonjwa ndani ya nyoyo. Hii ndio njia sahihi ambayo Mungu ameitaja kwenye Qur'ani akasema, wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu innal ladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Acheni, wadharu, acheni dhahira al-ithmi, madhambi yaliyokuwa ya wazi, al-ithmu dhahir, madhambi ya wazi, kila kiungo kinachoasi cha wazi ndio ithmu dhahir. Ikiwa jicho kuangalia, ikiwa mdomo kutamka, ikiwa mkono kuchukua kisichokuwa cha haki chako cha haki, ikiwa mguu kwenda kumdhuru mwenzako kwa vibaya, ni ithmu dhahir. Na ithmu albawatin ni maradhi, amradhun fil qulub, ni maradhi ambayo yanayokuwa ndani ya nyoyo. Haya maradhi kusafishika kwake, kunawirika kwake, hizi NYIRADI walizotuwekea mashekhe zetu.
Kujitoa mwanga kwenye NYIRADI, kujipinda katika NYIRADI, kufuata taratibu za mashekhe walizotuwekea. Hakuna tiba nyingine ambayo kwamba nafsi ya mtu ikanawirika. Hakuna safa, usafi wowote ambao utakaoingia ndani ya moyo wa mtu nafsi yake ikawa safi, imenawirika, imetanawar, imeleleka zaidi ya NYIRADI hizi. NYIRADI kama itakuwa Qur'ani, kama itakuwa dhikri, kama itakuwa salatu ala nabi, chochote kitakachokuwa, lakini kitu ambacho kwamba kinakufanya wewe ukawa karibu na Mungu, hizi NYIRADI tulizowekewa. Mtu akiwa anadumu nazo nafsi yake inasafika. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ili uwe mlezi lazima nafsi yako inawirike. Wewe sio mlezi, utamlea nani? Huwezi ukamlea mtu kama wewe sio mlezi. Ili uwe mlezi lazima wewe upitie katika njia za wale walezi. Na ndio maana wenyewe wanakuambia ili mtu awe shekhe lazima apitie katika twarika, awe muridi. Zile njia mule apitie. Ndio maana yake hiyo, kwamba ili uwe mlezi lazima upitie katika NYIRADI. Hizi NYIRADI ndio zinanaurisha nyoyo, na hizi NYIRADI ndio zinasafisha moyo. Kujipinda katika twaa na ibada, NYIRADI tulizowekewa. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, hakika wale ambao kwamba wanaochuma madhambi, sayujazauna bima kanu yaqtarifun, watalipwa yale ambayo kwamba waliokuwa wanayachuma wanayatenda madhambi. Kwa nini madhambi? Kwa sababu nafsi haijanawirika, haijasafika. Kama nilivyosema, walikuwa wanajilea wao, walilelewa, wakakaa na watu, wakawa wakweli, na ndio maana mambo yao hayajafeli mpaka leo tunaendelea kuwataja. Radhiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Kujipinda katika toa, NYIRADI zetu tusiziache, ndio kitu kikubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ndio mwalimu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ndio mfundishaji. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha katika hadithi iliyokuja katika Sahih al-Bukhari, kana sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu, faqalat sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, lima tasna'u hadha ya Rasul Allah wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Faqala sallallahu alaihi wasallam, afala uhibbu an akuna 'abdan shakura, wa fi riwayatin afala akunu 'abdan shakura. Mwalimu ni Mtume. Kama kuridhika, kama kuna hadi ghaya ambayo anafika mtu akaridhika na zile asrarul ilahiyya, an-nafahatul ataiya wal ilhamatul ilahiyya, mmiminiko wa baraka za kimungu, basi angekuwa kichwa kikubwa mtume wenu Mtume Muhammad. Lakini hajaridhika. Alikuwa anasimama usiku mpaka nyayo zake zinavimba. Mada yangu kujitahidi kujipinda katika taa, nyayo mpaka zile zinakuwa zinavimba. Mama Aisha anamwambia, kwa nini unafanya hivi ya Rasulullah? Na Mungu wewe ameshakusamehe dhambi zako zilizotangulia na zile ambazo kwamba haujazifanya zilizochelewa. Kama kuna dhambi, kama kuna dhambi. Mtume akawa anamwambia maneno haya tu, kwa nini mimi nisipende kushukuru? Kwani mimi sipende kushukuru? Maana yake alikuwa anafanya hivi kwa sababu ya kushukuru shukurani ya Mwenyezi Mungu. Hizi NYIRADI walizotuwekea mashehe zetu ndio kitu cha kushikamana nacho. Hizi NYIRADI zinamfanya mtu awe atarak, adunu, awe karibu na Mungu wake. Hizi NYIRADI zinamfanya mtu akailinda nafsi yake na ye mwenyewe akajilinda. Kuna hasad zimejaa, kuna fitna. Hizo hizo NYIRADI. Ukitoka nyumbani kwako ukisema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, ni uradi vile vile. Maneno mawili, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema hakuna wewe kitakachokudhuru. Riwaya Imami Abi Daud, Mtume sallallahu alayhi alisema fayaqulu shaytanu li shaytanin akhara kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Shetani anamwambia mwenzake, ukitoka na dua hii, maneno mawili tu, wewe utampata vipi mtu ambaye kwamba ameshaongozwa na Mungu, kashalindwa, kashakingwa, kashahifadhiwa, umpate huyo ng'oo? Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Tariqa walikuwa wanapendana, walikuwa wanahurumiana, ndo haya yanatoka katika nafsi. Wewe kama huna malezi ya kitwarika, inawezekana hata huyo muridi wako, huyo unayemfundisha mwanafunzi wako, ukiona anakuzidi ukamnunia, ukamkasirikia. Hakuna malezi, ma fi tarbiya fi qalbik. Barakallahu fika hadaka. Mungu atuongoe mimi na wewe. Ni tarika ndio ilivyokuwa hivi, walikuwa hawana magumashi. Leo angalia watu wa tarika, ukimsoma bwana mkubwa Said Muhammad al-Maruf, tarika yake Shadhilia, Asili yake Alawiya, babu yake Fakhrul Wujud Sheikh Abubakar bin Salim At-Tarimi, lakini ni Alawiya. Alichukua twarika kwa Sheikh Uwais, tumemsema Al-Qadiri Quddisa sirru, sahibul karamat. Alichukua twarika kwake, lakini alimwambiaje? Hadhihi al-ijazatu lak la li ghairik, ay la tu'ti ghairak, nakupa ijaza ya twarika ya Kadiria lakini ni ya kwako tu, usimpe mtu mwingine. Kwa nini? Alimchungulia kwa nuru Rabbani, kwa nuru ya Kimola. Alijua huyu atakuja kukutana na shekhe, shekhe ambaye kwamba Mungu atamfungulia kupita huyo huyo. Akaichukua twarika, lakini hajapata futuh, ile futuhun akbar, ile fathan mutlaqa, fathi ambayo Mungu anakufungulia, unakuwa mcheshi kwenye ibada, unakuwa una himma kwenye ibada. Mungu anakufungulia maalumati, ilmu ambazo hazipo katika mistari, ilmu rabbani kutoka kwa Allah. Alikuja akaipata kwa Sheikh Abdullah Darwish, akaenda akamlazimu, akakaa naye, akapata futuhi kwake yeye. Leo tunasema Said Muhammad al-Maruf, ma wasaltu ila Allah ta'ala biqiyamin bisiyamin wala qiyamin wala bisalatin wala qiyamin wala siyamin, walakin wasaltu ila Allah ta'ala bisalamati sadri. Said Abdul Qadir al-Jailani, ndio maneno yake yale tunayosema. Mimi sijawa karibu na Mungu sio kwa kuswali wala kusimama usiku wala kufunga sana mchana, lakini nimekuwa karibu na Mungu bisalamati sadri. Moyo wangu ulikuwa na amani, hauna maradhi maradhi na mtu. Mtu mkweli hawezi akamchukia mwenzake bila sababu. Ukiona hivyo ni maradhi, hata kama huyu mtu atakuwa vipi, akiwa mdogo akiwa mkubwa, Mungu kampa huyo baba, barakallahu fiki, Mungu kashampa ile maalumati kama cheo, Mungu kampa. Sasa wewe ukiwa na maradhi, ujue maradhi hayo tiba yake ni hizi nyiradi. Wahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha siwaka wasrif anni sayyi'aha la yasrif anni sayyi'aha ghairuka. Mtume alikuwa akipiga kila ndani ya swala, akimaliza ile wajahtu wajhia anaipiga hiyo, kupoza moyo, moyo kuuponyesha, moyo kuutibu. Murara bin Rabi'a radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimtumikia na alikuwa mtu wake wa ndani wa karibu, alikuwa akimwekea udhu na mambo mengine. Mtume siku moja akamwambia, salni ya Murara, niombe, unataka nini? Salni, niombe. Murara anajua niombe nini, hajamwambia nataka magorofa, wala hajamwambia nataka nini, wala hajamwambia nataka madhahabu, wala hajamwambia nataka niwe tajiri. Akamwambia, as'aluka murafaqataka fil jannati, mimi naomba niwe rafiki pamoja na wewe Mtume Muhammad ndani ya pepo. Kajua kuomba huyo, na neema iliyoje kwa yule aliyeombwa. Kaitumia chance, fursa lam tuawad. Tumia chance ukiipata. Ukiwa na shekhe, kaa na shekhe, leleka kwa shekhe. Usiangalie shekhe huyu anajua au hajui, chukulia kwamba huyu kalelewa, alikaa na watu, basi zile asrari za watu zilikuja zikamiminika kwake yeye, kawaona. Wewe umewaona, wewe hujui kama kuangalia kuna athar. Naomba niwe rafiki pamoja na wewe Mtume Muhammad. Mtume akamwambia neno moja tu, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie mimi kufanya wingi, wewe kusujudu sujudu, kuswali kwa wingi. Maana yake nini? Aljiddi wal mujahada watashmiri fi taa, kujipinda, kujitolea muwanga katika ibada na taa. Tujitahidi tufanye ibada ili tuwe karibu na Mungu. Walikuwa wanajua kuwalea mwili wao na watoto wao. Namalizia kwa kisa hiki na kaa chini. Imamul Haramain, kila mtu anamjua. Ukisema Imamul Haramain ni katika mashekhe wa madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, madhhabi yanaongozwa al-Ash'ariyya, Maturidiya, madhhabi yetu. Imamul Haramain ni katika viongozi. Ana mtoto wake alikuwa anaitwa Imamul Haramain, ndio mtoto Imamul Juwaini, Sheikh Muhammad Al-Juwaini. Sheikh Muhammad Al-Juwaini baba mtu alitawala haram ya Makka, lakini mwanawe anaitwa Imamul Haramain alikuja akatawala Makka na Madina. Alimlea, alimfundisha, alikuwa na lengo mwenyewe. Ukimsoma katika tarehe Almanhaju Sawi amezungumzia, nilimlea awe vipi, nilitafuta mali yangu ya halali na mali yangu iliyokuwa ya sahihi, nikamuoa mwanamke kwa mahari aliyokuwa ya halali, namlenga mtoto aje kuwa vipi. Kila kitu nilichokuwa ninakifanya nilikuwa sitaki akae katika malezi yasiyokuwa ya mama yake. Siku ya siku Imamul Haramain wakati ule yupo mchanga ananyonya, baba yake akawa ameondoka, Imamul Juwaini. Imamul Juwaini ni shekhe wa Imamul Ghazali maarufu. Alipokuwa ameondoka, Alikuwa kuna mfanyakazi shaghala, khadimul bait, khadimatul bait. Imamul Haramaini akalia sana, akalia akalia akalia, yupo mchanga. Yule shaghala mfanyakazi akaona analia sana, akamchukua mtoto akamnyonyesha. Alipokuwa amemnyonyesha, huku baba yake akaja. Alipokuwa amerudi baba yake akakuta yule mwanawe bwana mkubwa Imamul Haramain ananyonya kwa ziwa lisilokuwa la mama yake. Akamchukua mtoto akamweka kichwa chini miguu juu, alafu akasema yashulu alayya mautuhu wala tafsudu tibauhu bishurbi labani ghairi ummihi, bora iwe wepesi kwangu mimi, wepesi kwangu mimi, bora afe. Wala tafsudu tibauhu, lakini tabia yake isibadilike, bishurbi labani ghairi ummihi, kwa kunywa maziwa ya asiyekuwa mama yake. Akamchukua akamweka chini, akachukua kidole akamuingiza ndani ya tumbo, maziwa yakawa yanamiminika. Yupo mchanga, lengo kujipinda, kufanya mujahada mwanawe aje kuwa vipi. Sawa sawa atakuwa muridi, sawa sawa atakuwa mwanafunzi, sawa sawa atakuwa mtoto, lakini lengo kuwa karibu na Mungu wako, na unayemlea awe karibu na Mungu. Maziwa yale yakawa yanamiminika, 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 lakini amebakia. Hawezi akaisha yote. Hata leo ukichukua maziwa ukatoa kwenye glasi ukamimina hivi, mengine mabaki mabaki yatabakia. Yakawa yamebakia ndani ya tumbo. Alipokuwa mkubwa akapewa haram Makka, akawa yeye ndo anafutu masala, lakini walimwambia hatukupi hapa mpaka tukuulize swali. Nini maana ya hadithi as-safaru qit'atun min al-adhab? Angalia kwenye Hashiatul Bajuri juzu ya kwanza utakuta ninayokuambia. Nini maana hii hadithi as-safaru qit'atun min al-adhab? Safari ni sehemu ya adhab. Akawajibu kwa sajaa ile ile, akawaambia hajaangalia kulia wala kushoto, lima fihi min firaqil ahbab, kwa sababu safarini unawaacha marafiki zako, mkeo unamwacha, rafiki yako unamwacha, ndugu yako unamwacha, ndo adhabu yenyewe. So kama safarini kuna adhabu ya moto. Wakamwambia kaa, akafutu. Ilivyokuwa inatokea baadhi ya muda muhawala na munadhara na munakasha, mabishano na wale watu kujadiliana, akawa anapata kidudumizi Imamu al-Haramain. Wakawa wanamuuliza, mbona hatukujua wewe kama una kidudumizi, kimetokea wapi? Akawaambia, hadhihi min baqaya tilka ridha, haya ni mabaki ya kule kunyonya, nilinyonya kwa mama asiyekuwa mama yangu. Takhayyaru linutafikum, mtume wenu Mtume Muhammad, chagueni pale mnapooa. Kwa nini? Maziwa yale yanaleta athar, kuchukua tabia ya mtoto kumfuata mama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.